BMG, pamoja daima.
Serikali ina imani kwamba hatua zote hizi zilizochukua zitaweza kutoa suluhisho la utoroshaji wa madini na hatimaye kuongezeka kwa mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa. Aidha, inategemewa kwamba wadau wote katika mnyororo mzima wa uendeshaji wa masoko ya madini watatimiza wajibu wao wa kizalendo wa kusimamia madini ili madini haya yaweze kunufaisha nchi. Ndugu wananchi, ningependa pia kujulisha hadhara hii kwamba faida za soko la madini zimeanza kuonekana kwa muda mfupi kule Geita. Nafahamu toka tumezindua lile soko na limeanza kazi, leo ni mwezi mmoja. Katika kipindi hicho cha mwezi mmoja, jumla ya kilo 198, kilo 198 za dhahabu zimeuzwa kwenye lile soko. Ukienda kwenye rekodi hizi kilo 198 ndio pengine tulikuwa tunazipata kwa mwaka mzima, lakini leo tumezipata ndani ya kipindi cha mwezi mmoja baada ya soko kuanzishwa. Mnafahamu tulikwenda Chunya tukakuta kuna wizi mkubwa wa madini ya dhahabu, tukasimamisha uchenjuaji wa madini Chunya, na baadaye Mheshimiwa Rais na yeye akatoa wiki moja soko lianzishwe. Nafurahi kuambieni kwamba baada ya soko la madini kuanzishwa Chunya, ndani ya siku 4 peke yake Chunya kwenye soko hilo, ndani ya siku 4 jumla ya kilo 22 za dhahabu zimeuzwa kwenye soko hilo. Lakini kwa mwaka mzima Chunya ilikuwa inafanya trading ya dhahabu mwaka mzima kilo 12. Lakini leo utaona kilo 22.4 za dhahabu zenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 884 300,645 zimeuzwa kwenye masoko hayo. Imani yetu kama wizara, na hapa naomba niwaambie kidogo, ndugu zangu wachimbaji wadogo, wafanyabiashara wa madini, nirudie maneno ambayo huwa napenda kuyasema. Nchi yetu inawategemea sana nyie wachimbaji, wafanyabiashara wa madini. Tumepata bahati, tumepata kiongozi ambaye ana uchungu na rasilimali hizo, angependa kuona zinabadilisha uchumi wa nchi yetu. Mimi najiuliza kama ambavyo wengine mnajiuliza, hivi asingekuwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mabadiliko haya tungeyapata wapi? Niwaombe wachimbaji wa madini Tanzania, nichukue fursa hii kuwaomba sana, msichezee mitaji yenu, msichezee mitaji yenu. Mtu yeyote anayedhani anaweza kutorosha madini, anachotafuta anatafuta vitu viwili kwa wakati mmoja. Cha kwanza anataka kufilisika, cha pili anataka jela. Sisi Wizara ya Madini, furaha yetu ni kuwaona nyie mnafanikiwa. Mlikuwa wachimbaji wadogo, mnakuwa wachimbaji wa kati. Mlikuwa wachimbaji wa kati, mnakuwa wachimbaji wakubwa. Hiyo ndiyo raha ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kuwaona Watanzania mmeshika migodi ya madini. Haingii akilini, unakwepa kulipa kodi ya milioni 5 kwa kutoa rushwa ya milioni 100. Haingii akilini. Fuateni utaratibu, chukua madini yako. Tena kama una madini mengi, unaona una changamoto ya usalama, mkuu wa mkoa yupo, mwambie Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nina dhahabu hapa nilipo nyumbani, ninahisi kuisafirisha kuifikisha kwenye soko itanipa mtihani, ninaomba unisaidie. Mkuu wa mkoa atazungumza na mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya atazungumza na OCD. Tutakuwekea utaratibu mzuri wa kufikisha madini yako salama salimini kwenye maeneo ya kuuza. Achana na biashara ya kufanya biashara kwa kificho.